Nakwambia tulia hivyo hivyo.
Wewe ni nani? Na umefika fikaje hapa?
Pete yenyewe nimepewa na bibi.
Kuna wazo. Kuna kitu nimekifikiria.
Mbona macho zenyu zinakuwa na huzuni? Kuna nini?
Mbona hueleweki? Eh?
Tati, ngabikubirikirako ndi mutsukulhu wayi, ngakuminya nawu wukasanyiminya, thuli baghuma kumbi ithwikalha omo bughuma. Iwaholha ithune omo bughuma, inaholha ithune omo bughuma. Omundu akathulha okowundi kwemyatsi eyamabehya. Iwahika ahali wuthi mwali wethu nimurahi, nawu iwahika ahali wuthi ye mukaka nimurahi. Wukaholha ikyine omo muthima. Iwahika nomundu ahika ahawawu inasyakuhana kusudi mulhwe muponane. Neryo ebyo byangaghana. Ekyikaleka inakubirikirako kyekyino tati, yino kyibye kyiminyikalo kyomwethu thunawu. Abasokulhu, abamukaka nabosi baghende oko kyindu kyino kyikutsunge nawu wutsungekyo. Epete eyo tati wutsungeyo isiwayikurakuranaye, isiwuthi ekyindu kyamabulha omwawu, wamaribya mwabene wamayathulha kukyo. Abasokulhu ibabya omo muthima wawu nayi omo muthima wayi ithwabya omo bughuma.
Ndio bibi, nimeelewa. Nitafanya kila kitu ambacho umeniambia.
Mwanangu.
Oya.
Unajua kwa sasa kila kitu hakiendi poa.
Si mwenyewe kabisa nimeshangaa. Acha kwanza niwashe.
Unajua kwa sasa mimi naona kazi haiendi sawa.
So sijui tutafanya nini mradi tuweze kupata michongo ya.
Yaani tunahitajika kuwa makini sana na kuongeza ushujaa.
Kiukweli mimi pia nimeona hivyo.
Mimi nina plan.
Plan?
Yeah. Tunatakiwa kuingia kwenye barabara huko. Tuangalie tunafanyaje.
Na itakuwa ni jambo la maana, maana umezungumza kuwa tuanze kuingia barabarani.
Maana kwa sasa mfuko hauko sawa. Natakiwa kukaza kazi na kuzidisha kila kitu.
Mimi pia isitoshe kabisa huwa namgharamia sana dada yangu.
Sasa hapa tunatakiwa kuwa makini. Na tukaze kazi.
Mimi sioni shobo, maana kabisa kazi yenyewe ndio ile kazi ambayo mimi nimechagua. So hamna shida yoyote.
Basi.
Barida.
Fresh.
Fresh.
Kijana. Wewe ni nani?
Nimekimbizwa. Kuna binti nimemwibia hii begi yake.
Cheki begi.
Kama kawa. Kama kawa.
Umewahi kuziona hizi uso?
Wewe unawezaje kuingia kwenye viwanda vya watu pasipo taarifa? Unaingia ingiaje?
Nimeona nakimbizwa.
Ama nikuchome na hii sigara? Umeiba hii begi.
Ndio.
Wewe ni muhuni. Unafanya uhuni kwenye mtaa gani? Mwanangu.
Oya.
Au ni askari huyu?
Ah, baridi haka katakuwa tu nikaoni. Ndo kanaanza anza haka.
Unajua kama ni askari nitakupiga majiwe. Nitakuvunja sana wewe.
Mimi sio askari.
Wewe ni muhuni kabisa.
Ndio, mimi ni muhuni.
Changamka. Mwanangu.
Oya, nipe moto bana.
Unaonaje tumsaidie huyu?
Ah, mimi sijajua kama naishi mtaa gani.
Mimi naishi mahali ambapo kumeniingilia tu. Yaani mimi sina nyumbani.
Kwa maana hauna mahali pa kulala.
Ndio.
Ah, mimi naona kama tunaweza tukakasaidia, yani unaishi nako. Maana mimi niko nyumbani na sister yangu.
Basi sawa. Hakuna tatizo. Lakini kijana, kwenye hiki kikundi ni lazima uwe shujaa. Eh? Unatakiwa kukaza sana ili uweze kuishi na sisi.
Ndio.
Unasikia? Sisi tutakusaidia.
Nitajitahidi. Asante.
Ya. Kwenye hii kazi unatakiwa kuwa makini sana. Unaelewa?
Ndio.
Yaani hiki kikundi ni kwa watu ambao wanajiamini. Sasa ole wako uingie kwenye hiki kikundi na utuletee shobo, tuletee vitu vya wanawake.
Siwezi nikafanya hivyo.
Ah, vipi kuhusu
Ah, bado muda upo. Tuingie kwanza maskani, tupekue pekue, afu tutajua tunafanya nini kuhusu hilo begi.
Haya.
Na unaelewa?
Nimekuelewa kabisa.
Changamka bro.
Bro, changamuka. Nikute sebleni. Ah, za mchana.
Salama.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Ah, kuna pochi hapa nimekuletea.
Lakini kaka, haya maisha hapa Kareni, mimi nimechoka haya maisha. Kila siku unaondoka hapa asubuhi, unarudi jioni, sijui hata unakwenda wapi, hata unashinda wapi. Kaka, mimi nimechoka haya maisha, mimi nimechoka mwenzako.
Mimi ndio nachoka. Unajua ni kazi gani ambayo nimeweza kuifanya mradi niweze kukuletea hiyo pochi? Eh? Unajua kama ni kazi gani? Ama unajua ni magumu ngapi ambayo nimeyapitia mradi niweze kupata hiyo pochi?
Kaka, naona wewe sio mwanaume. Kaka, inatakiwa upambane, sio katika hii maisha ambayo tunaishi. Tazama, wazazi wasingetuachia hii nyumba, kumbe saizi si tukoje?
Ah, basi. Kwa haya maneno ambayo umeyazungumza, basi leo hautumii hapa chakula, nenda ukale na wazazi wako.
Bibi, leo naondoka naenda mjini. Na nimeona ni bora kwanza niende shambani. Alafu nikitoka huko nitakuja kuchukua begi na niondoke. Naenda kusaidia kwanza, nikimaliza kila kitu kitakuwa sawa.
Namasimu kwesyanyilebya, namanza epeta namakuha eyo, isiwahirayeyo, isiwahaya owundi. Nayi namasima wamasyababa hanu indi hanu inabirigherebya abandi. Thukiramukya abathunga, abamama nabutati nabubaba.
Bibi na maembe. Ishi yale mbole.
Ewe nayi mbutati.
Unajua kabisa mimi nashukuru sana kwa msaada wenu nyinyi wazee.
Maana kabisa nimefika mahali ambapo nilikuwa nataka nifike.
Kijana, unajua sisi kwenye kikosi chetu nilikuwa natamani sana kupata kijana kama na wewe ambaye anajua kuchapa kazi.
Ah, mimi nashukuru.
Ya.
Yeah.
Na hapa umefika.
Sasa vipi kuhusu michongo? Maana nimeona hata umeme sijamuona.
Unajua madili kwa sasa ni kuingia barabarani, tunaangalia tunafanyaje. Unaona? Unapiga plani, unazingua tu, chap, moja kwa moja unaingia. Au sio?
Ndio hivyo.
Unaelewa? Yeah. Yaani kwa sasa hapa ni kupiga kazi kwa kazi. Unaelewa?
Nimekuelewa mzee.
Kabisa kuna mchongo ambao nimeufanya. Inabidi kwanza mpewe nafasi nzuri maana nimeviingiza vitu.
Mchongo gani?
Huu ni vitu. Wewe bro. Basi ningehitaji hata kibiriti kwanza. Maana kuna vitu.
Tipi. Chukua.
Sasa umevijia mkakani kwa nini?
Wewe fungua tuone kwanza ni mchongo gani ambao unamsababisha akuje na pressure. Eti kuna mchongo. Wewe. Unazingua ujue.
Mzee.
Eh? Wewe tuletee vitu gani hapa wewe? Eh?
Jamani, sikuwa najua. Yaani mimi mkaba mtu na nikachukua begi, sijua kama kuna nini.
Mwanangu, unajua unazingua wewe. Eh? Unajua unazingua. Kazi gani kwa unatuletea kazi za kiunihuni wewe, unatuletea kazi za kiunihuni wewe.
Msamee.
Samahani jamani,
Nimekwambia upige kazi, unatuletea vitu gani hapa? Sisi tutauza nini hapa?
sikuwa najua jamani.
Aha.
Lakini unajua kuwa unazingua sasa kazi gani hapa?
Jamani, sikuwa najua. Naomba samahani.
Eti anakuja akijigamba eti nimekuja na mchongo. Mchongo gani hapa?
Leta hiyo sigara.
Jamani, sikuwa najua. Sikuwa najua jamani.
Azingua eh?
Sikuwa najua, naomba samahani.
Kaza bro, kaza. Hapa tupo kazi. Ha?
Unajua tena mchanganyiko kama tu kibahati mbaya mimi nikamwona mtu na kumpokonya na kwenda.
Ha? Yaani kaza kazi zako bro. Kazi ya pili hiyo unafanya matope. Oya mwanangu. Bibi, mimi nitakuja nikunyonge sana. Wewe unazingua sana wewe. Kazi gani za kijingajinga hizo unatuletea vitu eti unakuja umejigamba sana eti umekuja na vitu vya maana, kumbe unaleta yani vitu vya wanawake hivi. Unajifanya kama mwanamke.
Sikuwa najua, siku nyingine nitajitahidi jamani.
Kaza siku nyingine wewe. Jinga sana wewe. Hivi vitu na utavitumia. Lazima uvitumie, yani uende uviuze afu ulete mchongo, sio kutuletea vitu kama na hivi vya wanawake. Umesikia?
Ya, najitahidi.
Washa sigara.
Mzee juu unazingua sana. Sio maskani ya kuleta vitu kama na hivi.
Lakini kaka, haya maisha mpaka lini? We ni mwanaume, inatakiwa upambane, sio kwenda kuwakaba watu.
Hivyo ni mara ngapi nimekwambia kuwa uache kufuatilia sana maisha yangu? Hivyo hujui kuwa hiyo kazi ambayo unazungumzia kuwa sijui na wakaba watu ndio kazi ambayo nakulisha hapa, si ndio? Okay basi, kama utakuwa umechoka na maisha yangu, na kuomba basi hata kesho alfajiri mapema nenda huko mahali ambapo kuna wazazi wako, uende ukatumia huko chakula.
Lakini kaka, mimi sitachoka kuzungumza. Nitazungumza tu haya maisha ambayo unayaishi sio mazuri.
Okay basi, kaa ukizungumza, lakini ukijua kuwa unazungumza na jiwe, mimi sitokuelewa kamwe.
Kwangu mimi nishamaliza, lakini mimi sitachoka. Yaani kila mara tu mimi nitakuwa nitakwambia haya maisha sio mazuri.
Pete, pete yangu, pete, pete yangu, pete, pete yangu, pete, pete. Nahisi dunia imeniangukia, naanza kulia, imenielemea, yote napitia ni hatima imepangwa na
Nakwambia tulia hivyo hivyo. Yaani hamuna kutingika. Unasikia? Wewe weka kila kitu chini hapa.
Mimi sina chochote, mbona nimeweka kila kitu?
Angalia. Fanya pata. Wewe
Kuna mzigo hajauweka chini.
weka kila kitu chini hapa. Nakwambia weka kila kitu chini hapa.
Mimi sina chochote.
Onyesha mkono.
Mzigo gani na wewe?
Ingine mimi nimeona kitu. Onyesha ingine mkono.
Onyesha mkono. Onyesha vizuri.
Vizuri.
Harakisha mzee.
Pete, pete imeibiwa.
Vanessa, kwa nini uje na huzuni?
Kaka, vitu vyangu vyote vimeibiwa.
Vitu? Sasa kwa nini?
Kaka, basi mimi naomba msaada wako haraka.
Sasa nikusaidie kwa lipi Vanessa?
Kaka, pete yangu imepotea. Pete yenyewe ina muhimu kwenye maisha yetu.
Pete?
Yeah.
Bwana, kama ni pete tutanunua ingine bwana.
Ni pete ya familia kaka.
Sasa
Basi fanya haraka tuondoke.
basi hata na mimi nilikuwa na ujio wa kuondoka. Sasa mbona umekuja ghafla?
Kaka, basi tuanze kuitafuta kwanza pete ndio utaondoka kaka.
Basi okay, naweza kusaidia. Ila subiri nifunge nyumba tuondoke.
Basi fanya haraka.
Vanessa, mbona tumeenda? Sasa hapa ndo tumekuja kushimama. Hapa mazingira gani ndio yanaonyesha?
Kaka, mahali penyewe ndo hapa.
Okay, usinizungue Vanessa.
Kaka, najua hutoniamini lakini ndo hapa kaka.
Vanessa mdogo wangu, pole sana. Ila kitu ambacho nimewaza, inatubidi turudi kijijini tuende kumwarifu kwamba bibi pete imepotea.
Hivi kaka, unafikiri kuwa bibi atatuelewa kweli?
Na imani kwamba bibi atatuelewa. Na hawezi kataa kutuelewa kwa sababu pete imepotea kwa bahati mbaya. Vanessa, usijali, basi tuondoke.
Pembeni kuna mfuko mwingine.
Ina maana kukimbia kote huku Kukimbia kote kumbe hivi ndio vitu tumevipora kwa yule mwanamke.
Jameni,
Mimi mwenyewe nashangaa. Nashangaa kabisa. Sasa hii ni vitu gani hivi?
ni vipodozi tu peke yake pale.
Sijui mwaka huu ni wa nuksi ndugu zangu.
Sio nashangaa.
Eh?
Si
Yaani kukimbia kote kote kule kote tulikokuwa tunakimbia, yaani tunakimbia kisa hiki.
lakini kuna mzigo mmoja. Yule mzigo ambao ulichukua.
Ah, ile pete. Okay, ndio hii hapa. Eh? Hii hapa ni yangu mimi.
Sasa hauwezi kuchukua hata hivi vingine kwa chini.
Hivi mimi napeleka wapi hivi? Hii ndio mimi nachukua. Maana hivi vitu mimi sina mahali pa kuvipeleka, lakini hii naweza kuwa na mahali pa kupeleka.
Basi. Fanya hivi. Mimi hivi ndachukua. Si unajua nina sister.
Hata na hiki. Ah, sijui mimi nichukue hii.
Kuwa na hivi.
Yaani kabisa.
Weka pia hiyo. Sasa wewe ndio unampelekea sister yako, sawa eh?
Yeah.
Ya, sisi tunaingia tena kazi. Au sio?
Ndio hivyo.
Hakikisha kwanza wewe unampelekea sister yako hapo, vingine sisi tutamalizana nazo, au sio?
Ndio hivyo.
Hii pete mimi naondoka nayo, siwezi kuiacha.